Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC tulionayo usiku huu. Jeshi la Iraq lapandisha bendera ya taifa katika majengo ya serikali mjini Ramadi kuashiria kushika hatamu. Burundi yakataa tarehe nyingine ya mazungumzo yanayotarajiwa kufanyika Januari mwakani kwa malengo ya kusitisha ghasia nchini humo. Kimbunga, mafuriko na dhoruba ya theluji yatokea katika maeneo kadhaa Amerika ya Kusini.
Na katika michezo, meneja wa Manchester United Louis van Gaal ana dakika 90 kuiponya au kuipoteza kasi yake. Wanacheza dhidi ya Chelsea katika Old Trafford. Mpaka sasa hawajafungana, lakini inaaminika Man U wakipoteza Van Gaal hana kazi tena.
Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC kikuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi, maoni na michezo. Mimi ni Zuhra Yunus nikiwa hapa London. Waziri Mkuu wa Iraq Haidar al-Abadi amesema mwaka ujao utashuhudia jinsi kundi la Islamic State litakavyoshindwa kabisa nchini Iraq. Wanajeshi wa Iraq wamepandisha bendera ya taifa katika majengo ya serikali katika kitovu cha mji wa Ramadi. Eneo hilo lilikuwa ndio lengo kuu la jeshi katika vita vyake vya kutaka kudhibiti mji huo kutoka mikononi mwa kundi la Islamic State. Inaelekea wanamgambo wa IS waliliacha eneo hilo wakati majeshi yaliposonga mbele hapo jana. Suluma Kasim anatuarifu zaidi.
Hivi ndiyo hali ilivyo. Ni juhudi kubwa za kuteka tena mji wa Ramadi kutoka kwa kundi linalojiita Islamic State. Hivi ndio mji wa Ramadi unavyoonekana baada ya siku nzima ya mapambano, wanajeshi wa Iraq wakipigana ardhini huku majeshi ya ushirika yakifanya mashambulizi kutoka angani. Brigedia Jenerali Yahya Rasul haraka alijitokeza kwenye TV akisema kuwa mji wa Ramadi umeshakombolewa. Lakini msemaji mwingine alikuwa na tahadhari zaidi kwa kusema wapiganaji wa IS wameondoka kutoka katika maeneo mengi ya Ramadi, lakini bado kuna upinzani wa hapa na pale.
The final stage of
Hivi sasa tuko katika hatua ya mwisho ya kulizunguka eneo la ISIS huko Sofia, na hivyo baada ya hapo tunaweza kusema mji wa Ramadi umeshakombolewa.
Vikosi vya Iraq vimekuwa vikipigana kila mtaa na kupitia nyumba baada ya nyumba. Wapiganaji wa IS walikuwa na mwezi mzima wa kujiimarisha, wametega mabomu katikati ya mji huo. Lakini sasa vikosi vya usalama vimewafanya wanamgambo hao waiache ngome yao muhimu. Zamani uwanja huu ulikuwa ni eneo la serikali. Na haya unayoyaona ndio wanajeshi wa Iraq wanataka kusahau kabisa wakati walipokimbia mji kwa haraka na kundi la Islamic State kuchukua udhibiti wa eneo hilo. Ilikuwa ni aibu kubwa kwa nchi. Ilichukua miezi kadhaa kwa vikosi vya usalama kupanga juu ya jinsi ya kuteka tena mji wa Ramadi. Kwanza waliutenga mji huo kutoka pande zote ili kuzuia njia za usambazaji wa bidhaa za kuwashinikiza IS kabla ya kufanya mashambulio hili la mwisho la kuchukua udhibiti. Haya ni mafanikio makubwa katika mapambano dhidi ya Islamic State, lakini huu ni mwanzo tu kwa kile kitakachokuwa vita vikubwa huko kaskazini mwa nchi. Suluma Kasim, BBC.
Na ukitaka maelezo zaidi kuhusu taarifa hiyo na nyingine nyingi unaweza kuyapata kupitia simu yako ya mkononi bbcswahili.com. Na sasa tuangazie taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. China imepitisha sheria mpya katika juhudi za kupambana na ugaidi na kusema sheria hizo zinahitajika ili kukabiliana na tishio linaloongezeka. Sheria hizo ambazo zilipitishwa siku ya Jumapili zitaunda shirika mpya la kupambana na ugaidi. Wakosoaji wanasema sheria hizo ni pana sana na zinaweza kutumiwa dhidi ya wakereketwa na makundi ya kidini yenye watu wachache. China imewashutumu Waislamu wa Uyghur wanaotaka kujitenga kwa mashambulio kadhaa ya miaka michache iliyopita. Operesheni kubwa ya kiusalama inaendelea katika kaunti ya Mandera kaskazini mashariki mwa Kenya baada ya tukio la msururu wa mashambulio yaliyosababisha vifo vya watu wanne tangu wiki iliyopita. Watu wawili wameuawa leo asubuhi na maafisa wa usalama. Kikosi kinachojumuisha jeshi na maafisa polisi kinaendesha operesheni hiyo.
Polisi nchini Ujerumani wamesema mwanamume mmoja amekufa baada ya kugongwa na kipande cha chuma kilichong'oka kutoka mashine ya kuuza kondom wakati wa jaribio la wizi. Mwanamume huyo alipata majeraha kichwani alipoiripua mashine hiyo akiwa na wenzake kadhaa katika mji wa Schöppingen. Watu hao walitimka na kuacha kondom na pesa zimezagaa chini. Serikali ya Burundi imekataa pendekezo la tarehe 6 Januari mwaka ujao kurejea kwenye mazungumzo ya amani yanayokusudia kumaliza ghasia na mauaji ya kikatili katika baadhi ya maeneo ya nchi. Majadiliano yamefanyika nchi jirani ya Uganda hii leo kukiwa na mpango wa kuendelea zaidi mapema mwakani. Lakini msemaji wa Rais Pierre Nkurunziza anasema hakushauriwa. Mamia ya watu wamekufa tangu Rais Nkurunziza aliposema anagombea kwa mhula wa tatu kwenye uchaguzi ambao baadaye alishinda. Siraj Kalyango anaarifu zaidi kutoka Entebbe.
Shinikizo liko kwa wanaume na wanawake hawa kufikia mpango wa amani. Baraza la Usalama la Umoja Mataifa limeonya kuweka vikwazo, na Umoja wa Afrika unapanga kutuma vikosi 5,000 vya kulinda amani Burundi, ambavyo serikali haitaki. Rais wa Uganda Yoweri Museveni ndiyo mpatanishi na ana maneno makali kwa serikali ya Burundi.
There is a problem in Burundi now.
Kuna tatizo Burundi kwa sasa. Hatuwezi kuingilia kwa sababu Burundi ina utawala kamili.
Sovereign, sovereignty
Utawala unaingia pale tu ambapo unawalinda wahalifu. Hauna utawala dhidi ya wazungu ambao wanakuja na kukuambia fanya hiki, fanya kile. Una utawala dhidi ya ndugu zako mwenyewe ambao wanataka msaada.
who want to help.
Huko nyuma mjini Bujumbura, maiti za vijana zinakutwa karibu kila siku mitaani. Serikali inatuhumiwa kwa mauaji ya wale wanaopinga utawala wake, tuhuma ambazo imezikanusha. Badala yake inayalaumu makundi ya wapinzani. Baadhi ya ghasia mbaya kuibuka mwanzoni mwa mwezi huu ni wakati wapiganaji waliposhambulia kambi za jeshi. Watu 87, wengi wao wakiwa washambuliaji, waliuawa. Tangu ushindi wa Rais Nkurunziza kwenye uchaguzi wa Julai aliposhika madaraka kwa muhula wa tatu kwa utata, vurugu zimeendelea mitaani mjini Bujumbura. Serikali inasisitiza juu ya jukumu lake la usalama kwa raia.
Sovereignty is part and parcel of state.
Burundi haimilikiwi na mtu. Ni nchi ina serikali, ina utawala, ina jeshi na polisi. Na tutafanya kila tuwezalo kulinda mipaka yetu na kulinda watu wetu.
It has a country, it has a state, it has an administration, it has an army and a police.
Matumaini ni kwamba mazungumzo haya yaliyoanza leo huenda yakatoa suluhisho za mzozo unaoendelea. Huu ndio mwanzo wa kile ambacho kinaweza kuelezwa kama mchakato wa muda mrefu, lakini pande zote mbili zinazohusika hazijafikiana, na hilo ni hatari, kwani wananchi wanaendelea kufariki nchini Burundi.
The genuine commitment
Hata hivyo, serikali inatuhumu muungano wa wapinzani CNARED kwa kuchochea ghasia.
The government mainly who
Hawana haki ya kuchagua watazungumza na huyu au yule. Wanawajibika, watazungumza wenyewe peke yao, lakini nadhani itakuwa ni wao kwa wao.
themselves, they may think it will be a monologue.
Kwa mujibu wa Umoja wa Mataifa, nchi iko kwenye hatari ya vita vya wenyewe kwa wenyewe. Juhudi za zimamoto sasa zinaendelea kuzuia hilo lisitokee. Siraja Kalyango, BBC, Entebbe.
Mapema leo nilizungumza na Profesa Mwesiga Baregu kutoka mjini Dar es Salaam, Tanzania, na mwanzo akichambua hali ya Burundi.
Tukumbuke kwamba sio mpya huu mzozo, na kwamba Burundi mpaka hii miaka 10 iliyokuwa na amani ilikuwa imetoka kwenye vita ya wenyewe kwa wenyewe kwa miaka 10. Kwa hivyo sio kipya kinachotokea pale, na mimi wasiwasi wangu ni kwamba wakati mwingine tunakuwa kama vile hatukumbuki kwamba Burundi hata na Rwanda kwamba zimekuwa na nchi mbili ambazo ni majirani, lakini ambao utulivu wao umekuwa ni wa wasiwasi. Kwa hivyo ni vizuri tukalikumbuka hilo.
Kwa haya mazungumzo ya amani ambayo yanajadiliwa sasa hivi, Rais Museveni wa Uganda kuwa mwenyekiti, unalizungumziaje?
Kwanza, Rais Museveni amekuwa mwenyekiti kwa muda kitambo, na hali hii ilivyotokea hii ya sasa hivi ya Nkurunziza kutaka muhula mwingine wa utawala, Bado Museveni ndiye alikuwa mwenyekiti wa usuluhishi katika mgogoro wa Burundi, lakini sikumbuki kama kuna hatua zozote alizochukua wakati ule, na kama hakuweza kuchukua hatua zozote wakati wote huu, mimi nitashangaa kama atakuwa na mawazo mapya ambayo ataweza kusaidia katika hali iliyopo sasa Burundi.
Kwa hiyo kwa maana nyingine unahisi mwenyekiti abadilishwe?
Mimi mwenyewe sikuweza kuelewa kwa nini, manake Tanzania sasa ndio mwenyekiti wa Jumuiya ya Afrika Mashariki, lakini kama wangekuwa makini wangekubaliana kabisa na kukubali kwamba Rais Museveni kwa kweli mwenyewe ni kwamba kishashindwa kuweza kusaidia katika migogoro ya pale, na wakakubaliana kwamba labda Tanzania yenyewe ingechukua nafasi ile na ikachukua vile vile na ikawajibika, kwa sababu inaweza ikawa huyu ndiye mwenyekiti, lakini nchi zinazoendesha enze mazungumzo nyingine. Kwa hivyo inakuwa hata vigumu kujua nani anawajibika kama mambo hayakwenda kama tunavyotegemea.
Kama tunavyojua huko Burundi swala ni tete, mauaji chungu nzima, na tunajua ghasia zimeanza baada ya Rais Nkurunziza kuingia mhula wa tatu. Unahisi ni wakati wa labda Rais Nkurunziza kuachia? Hilo litakuwa ndo suluhu?
Hilo swala walijaribu walilikwepa kwamba viongozi wa Afrika Mashariki hawajaweza kuwa na ujasiri wa kuliangalia lile moja kwa moja hilo swala, kwa sababu kitu kilichoharibika Burundi ni mchakato wa demokrasia, kwa sababu Nkurunziza alichofanya ni kupindua makubaliano ya Arusha, vile vile akavunja katiba ya Burundi, lakini wameshindwa kumkemea na kumwambia moja kwa moja kwamba hii sio njia ya kujenga demokrasia katika ukanda wetu huu wa Afrika Mashariki.
Ni Profesa Mwesiga Baregu akiwa mjini Dar es Salaam. Matangazo yetu ya redio yanaweza kusikika pia kupitia tovuti yetu bbcswahili.com. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London, na mimi ni Zuhra Yunus. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mimi ni Zuhra Yunus. Habari kuu usiku huu. Waziri Mkuu wa Iraq Haidar al-Abadi amesema mwaka ujao utashuhudia jinsi kundi la Islamic State litakavyoshindwa kabisa nchini Iraq. Wanajeshi wa Iraq wamepandisha bendera ya taifa katika majengo ya serikali katika kitovu cha mji wa Ramadi. Inaelekea wanamgambo wa IS waliliacha eneo hilo wakati majeshi yaliposonga mbele hapo jana. Serikali ya Burundi imekataa pendekezo la tarehe 6 Januari mwaka ujao kurejea kwenye mazungumzo ya amani yanayokusudia kumaliza ghasia na mauaji ya kikatili katika baadhi ya maeneo ya nchi. Majadiliano yamefanyika nchi jirani ya Uganda leo kukiwa na mpango wa kuendelea zaidi mapema mwakani. Marekani imewaonya baadhi ya raia wake juu ya uwezekano wa maeneo fulani kuathiriwa na hali mbaya sana ya hewa. Hayo ni kufuatia kimbunga, mafuriko na dhoruba ya theluji kutokea katika maeneo kadhaa na kusababisha vifo vya zaidi ya watu 40 katika kipindi cha wiki moja iliyopita. Athari kama hizo pia zimetokea Marekani ya Kusini, katika mataifa ya Paraguay, Uruguay, Brazil na Argentina. Alex Muridhi ana maelezo zaidi.
Hizi zilikuwa ni nyumba za watu, lakini sasa haya ndiyo mabaki yaliyosalia baada ya kimbunga kutokea Dallas, Texas. Kitongoji cha Garland ni kati ya maeneo yaliyoathiriwa vibaya zaidi. Upepo uliokwenda kwa kasi ya kilomita 300 kwa saa, paa za nyumba ziking'olewa na magari kurushwa kama vitu vya kuchezea. Hali ya hewa imekuwa mbaya katika maeneo mengine pia Marekani. Mvua isiyokuwa ya kawaida kwa siku kadhaa ilisababisha mafuriko Birmingham, Alabama. Hali siyo tofauti sana Marekani ya Kusini. Maeneo mengi ya Paraguay, Argentina, Uruguay na Brazil yameathiriwa na mafuriko mabaya zaidi kuwahi kutokea katika kipindi cha miaka 50. Paraguay imeathiriwa vibaya zaidi na ambako maji katika mito bado yanaongezeka na kukiwa na hatari ya fuo za mito hiyo kuwa na mafuriko. Serikali hapa imetangaza hali ya dharura kwa nia ya kujitahidi kupata misaada zaidi kwa watu 130,000 ambao wamelazimika kuondoka. Lakini kwa baadhi misaada hiyo haiji haraka.
No tenemos agua, no tenemos luz, no tenemos ni siquiera para comer ya.
Hatuna maji, hatuna umeme, hatuna hata chakula.
Eso es impresionante.
Tafadhali fanyeni lolote kutusaidia, isiwe tu wanafika hapa kwa kutaka kura zetu na kisha kukimbia.
Hapa Uingereza, maeneo makubwa ya kaskazini bado yameloa maji kutokana na mafuriko.
Wanajeshi 500 sasa wametumwa kusaidia katika maeneo ya Yorkshire na Lancashire. Maelfu hawana umeme. Sio tu miji inajitahidi kupambana na hali ya mambo, vijiji pia vinahitaji muda kustawi. Alex Mureithi, BBC.
Takriban watu milioni 2 wameajiriwa kama wafanyakazi wa nyumbani nchini Mexico. Ni sekta ambayo haijadhibitiwa na kipato kwa wafanyakazi hao ni kidogo. Lakini kuundwa kwa chama cha wafanyakazi huenda ukasababisha hali yao kazini kuimarishwa. Debula Kabwagira na taarifa hiyo.
Magdalena huamka kila siku saa 10 alfajiri. Baba yake humsindikiza hadi kituo cha basi. Analazimika kusafiri upande mwingine wa mji kwa muda wa saa 2 na anapanda basi 3. Magdalena amekuwa akifanya kazi tangu akiwa na umri wa miaka 13. Anapata $90 kila wiki. Mwanzo alikuwa akilipwa $4 tu, na baadhi ya waajiri wake wamekuwa wagumu.
Mwajiri wangu alipoteza kifaa cha elektroniki. Tuliangalia kila pahala tujakiona. Wakanilaumu mimi, wakanishtumu kuwa mwizi na kunifuta kazi.
Hakupatikana na hatia, lakini yaliyomkuta yalimfanya atafute usaidizi. Na akaupata hapa, miongoni mwa wafanyakazi wenzake wakiwa wamevaa glavu za raba. Hiki ni chama kipya cha wafanyakazi wa nyumbani kilichoundwa na kinachopigania haki zao katika ukanda huu.
Hali kazini kwa wanawake wanaofanya kazi majumbani Mexico sio nzuri. Ndio tukaamua chama hiki kitapigania haki za wafanyakazi wa nyumbani ili wapate maisha mazuri.
Lakini kazi ya nyumbani sio kazi iliyo wazi. Wafanyakazi wengi hapa hawana mikataba. Kuleta mabadiliko sio rahisi. Magdalena sasa yuko pahala pazuri, lakini bado ana makovu. Kwa sasa hivi anakuwa mwangalifu zaidi na mwajiri wake, akihofia kunyanyaswa tena. Debula Kabwagira, BBC.
Muda si mrefu mwenzangu Peter Msembi atakuwa hapa na taarifa za michezo pamoja na mengine. Ni rasmi, Mbwana Samatta, mshambuliaji wa timu ya taifa ya Tanzania na klabu bingwa Afrika TP Mazembe, anaelekea kucheza soka Ulaya. Ameithibitisha BBC amekwisha malizana na Genk ya Ubelgiji kuhusu mkataba. Tutakuletea taarifa hiyo pamoja na nyingine kadhaa za michezo baada ya muda mfupi. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London. Mimi ni Zuhra Yunus. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London, na sasa moja kwa moja viwanjani na Peter Musembi. Karibu.
Asante Zuhura, na tunaanza na Ligi Kuu ya England, michuano inayoendelea kwa sasa hivi na athari zake kubwa ni katika Old Trafford. Manchester United wanamenyana na Chelsea, mechi ambayo matokeo yake inatarajiwa yatatoa mustakabali wa meneja wa Man U Louis van Gaal. Mpaka sasa hivi hawajafungana na inafahamika kwamba Man U Jumamosi walipoteza mechi ya 4 mtawalio dhidi ya Stoke. Wamefikisha mechi 7 bila ushindi na inaaminika njia pekee ya Van Gaal kupona ni kushinda mechi ya usiku huu. Tayari wadadisi wanahisi wakuu katika Man U wameshaamua nafasi ya Van Gaal ichukuliwe na aliyekuwa meneja wa Chelsea Jose Mourinho. Kaimu meneja wa Chelsea Guus Hiddink naye ana kazi ya kunyanyua timu, anatafuta ushindi wa kwanza tangu alipochukua uongozi wa timu baada ya Mourinho kutimuliwa siku kadhaa zilizopita. Mabingwa hao watetezi wameshinda mechi moja tu kati ya 5 walizocheza karibuni. Wako kwenye nafasi ya 15 na Man U imewaacha kwa pointi 10. Na katika uwanja wa Emirates mpaka sasa Arsenal wanaongoza 1-0 dhidi ya Bournemouth, wakijipa matumaini ya kufufua ndoto ya taji la ligi kuu walioijenga wiki moja walipoifunga Man City 4-1, lakini wakatetereka tena mwishoni mwa wiki wakafungwa 4-0 na Southampton. Ujumbe mwingi wa mitandao ya kijamii na hata kauli za wachambuzi wa soka zilidai Arsenal kwa kuishinda Man City ilijiweka kwenye barabara ya kutoa ubingwa wa ligi kuu ya England msimu huu. Bado wanayo nafasi kwa kuzingatia matokeo ya mechi zilizochezwa awali leo. Tottenham wamepanda kwenye nafasi ya 3 alasiri ya leo baada ya kuwafunga Watford 2-1. Stoke sasa wamo miongoni mwa 10 bora kufuatia ushindi wao wa 4-3 dhidi ya Everton. Norwich wameendelea kulitoroka eneo hatari la kushushwa daraja baada ya kuwashinda Aston Villa 2-0. Wachambuzi wanasisitiza hakuna linalotabirika.
Klabu kama ya Leicester ikiwa inaongoza, ukiangalia timu kama Watford zinacheza na Chelsea bila wasiwasi. Ukiangalia timu kama Bournemouth ambayo imetoka daraja la pili inakuja inashinda Manchester United na Chelsea, kwa uhakika hakuna timu ndogo.
Ni ligi ambayo imeshangaza watu mpaka sasa hivi na nadhani bado watu wataendelea kushangaa. Kwa upande wa Arsenal ni timu ambayo kwa timu kubwa zote tunazojua ambayo haikuwa na mabadiliko makubwa. Kwa hiyo watu wengi wametegemea kuwa itakuwa nafasi nzuri ya Wenger kuweza kushinda ubingwa mwaka huu. Licha ya kuwa juzi alikuwa na nafasi nzuri ya kushika nafasi ya kwanza, lakini naye pia akateleza tena, akateleza vibaya, akashindwa magoli 4 na timu dhaifu kama Southampton ambayo ilikuwa imemaliza mechi nyingi haina ushindi. Hiyo pia ni dalili ya kuwa Wenger alionyesha kuwa bado hayuko tayari, licha ya kuwa na nafasi ukilinganisha timu kubwa nyingi ambazo zipo, lakini inabidi awe serious kama anataka kuchukua ubingwa mwaka huu.
Joe Rutamu ni mchambuzi wa soka akiwa nchini Rwanda kumradhi. Mshambuliaji wa timu ya taifa ya Tanzania na klabu bingwa Afrika TP Mazembe Mbwana Samatta ameithibitishia BBC kuwa ameshafanya makubaliano na klabu ya Ubelgiji ya Genk kujiunga nao mwakani. Samatta ambaye alikuwa mfungaji bora kwenye ligi ya mabingwa wa Afrika mwaka huu na kuisaidia Mazembe kutoa taji hilo kwa mara ya tano, amesema kinachoendelea kwa sasa ni hatua ya mwisho ya mazungumzo kati ya TP Mazembe na Genk kuhusu sehemu iliyobakia ya mkataba wake na TP Mazembe. Inatarajiwa atajiunga na Genk kwa mkataba wa miaka 4.5. Ni katika klabu hiyo ambapo mshambuliaji wa zamani wa timu ya taifa ya Kenya Michael Okoth alicheza soka ya kulipwa na pia mwanawe Divock Origi anayechezea klabu ya Liverpool na timu ya taifa ya Ubelgiji. Ni hayo tu katika michezo usiku huu. Zuhura.
Shukran sana Peter Musembi kwa taarifa hizo za michezo. Na sasa tukiangalia ujumbe wako wewe unaotufuatilia Dira ya Dunia, tuangalie ujumbe wako kupitia mtandao wetu. Tunaanza na Hawa Mbwanga wa mkoani Arusha, Tanzania. Yeye anasema kuhusiana na ile taarifa yetu ya wasichana wakazi wa ndani ya nyumba, baadhi ya matajiri ni wanyanyasaji na matokeo yake ndiyo mfanyakazi naye anaamua kumalizia hasira zake kwa mtoto. Mbaga Karim wa Dar es Salaam anasema katika wafanyakazi wanaodharauliwa na kunyanyaswa ni wafanyakazi wa ndani ambao wanafanya kazi kubwa mno za kujenga afya za familia wanazozihudumia. Sheria kali za kuwalinda wafanyakazi wa ndani ziwekwe ili kuwalinda. Kelvin Hosiana Pila wa Njombe anasema sasa kama wao wanawanyanyasa wafanyakazi, kwa nini wao wasiwanyanyase watoto wao? Hivyo kuna haja mabosi kuwalipa mishahara mizuri. Na wewe pia unaweza kuwasiliana nasi kupitia Facebook na vile vile Twitter. Na sasa tutupie macho ukurasa wetu wa internet. Hapa kuna taarifa mbalimbali ikiwa ni pamoja na makala za michezo, picha na vile vile video. Katika Facebook utaweza kutuma maoni yako na vile vile kuona taarifa mbalimbali ikiwa pia ni pamoja na maoni ya watazamaji. Na kwenye ukurasa wetu wa Twitter unaweza kunitumia mimi ujumbe ama Twitter ya BBC. Twitter yangu ni @VenusNyota. Na kabla ya kukamilisha matangazo yetu kwa mukhtasar, taarifa kuu usiku huu. Waziri Mkuu wa Iraq Haidar al-Abadi amesema mwaka ujao utashuhudia jinsi kundi la Islamic State litakavyoshindwa kabisa nchini Iraq. Wanajeshi wa Iraq wamepandisha bendera ya taifa katika majengo ya serikali katika kitovu cha mji wa Ramadi. Inaelekea wanamgambo wa IS waliliacha eneo hilo wakati majeshi yaliposonga mbele hapo jana. Na kwa habari hizo hatuna cha ziada.
Usikose kuungana nasi hapo kesho sana wakati kama huu. Jina langu ni Peter Musembi.
Mimi ni Zuhra Yunus, na kwa niaba ya wote waliofanikisha matangazo haya na watakieni nyote mlale unono.
Sikia sema.